Waswahili wanasema kuishi kwingi ndiko kuona mengi, na kitinda mimba wake alizaliwa kabla ya Kenya kujipatia uhuru. Na si hayo tu, ameshuhudia matukio mengi sana humu nchini yakiwemo masuala ya kisiasa pamoja na mabadiliko ya kiteknolojia. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alimtembelea Ajuza aliye na umri wa miaka 111, 111 katika kijiji kimoja katika kaunti ya Nandi, na sasa anatuelezea siri hasa ya kuishi miaka na mikaka akiwa na siha njema.
Kitu gani hii?
Microphone, microphone.
Kama kanisa naenda, kama iko kitu kidogo nakula.
Na muda mfupi baadaye kifungua mimba wake Mary Chemele anawasili na kukatiza mahojiano yetu kwa kumjulia mamake hali. Mary ana umri wa miaka 95. Kinyume na mamake, Mary haelewi Kiswahili.
Ni kisicho
Eh, ati ni mama yake.
kisicho wote oret.
Hiyo ni first born wake.
Ati aeng ak murenik ak murenik ak murenik
Ati alibarikiwa na watoto wanne, wasichana watatu, kijana mmoja.
karo asaborchet
Baada ya maamkizi, Gogo Cheribo, jinsi anavyofahamika na wengi hapa, anavuta kumbukizi ya kale kama vile walivyokuwa akimwimbia hayati Rais Moi akiwa bado kijana. Gogo alijifunza Kiswahili alipokuwa akifanyia mzungu kazi.
Mzungu napiga mimi sana kwa
Mpaka najua Kiswahili.
kazi ya jikoni.
Anasema mengi yamebadilika kiteknolojia.
Asa kikiyoktoi
Ati zamani simu haikukuweko, ilikuwa ni nini ya Telcom.
kiyoktoi
Ajuza huyu Jerop Cheribo amekuwa akishiriki uchaguzi tangu Kenya ilipopata uhuru na ana matumaini kuwa atashiriki tena mwaka ujao. Licha ya kuwa hamjui gavana wake, anamfahamu rais wake.
Arap Kenyatta
Na siri ya maisha marefu ni gani?
nakamatana msiki
Maziwa mala.
napenda ugali na kumik.
Wanakula mboga hii aina ya nini saka.
Mara kwa mara wanawe, wajukuu na vitukuu humtembelea ili kumwondolea upweke.
Naona mimi kukoe ya kutosha.
Gabriel Kudaka, NTV.